Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuletea huyu jamaa mshahidi. Mshahidi gani? Fayuta Allahu Ta'ala abedahu Ayuba alayhi salam. Mwenyezi Mungu atamuleta Nabii Ayubu alayhi salam. Nabii Ayubu tunaelewa vizuri kabisa, Nabii Ayubu alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, lakini Nabii Ayubu alipata matatizo makubwa yenye mimi na wewe hatuwezi weza kustamili. Matatizo makubwa mpaka Mwenyezi Mungu akamsifu katika Qur'ani akasema dhikra lilabidin. Matatizo ya Nabii Ayubu iwe ni mfano, iwe ni mawaidha kwa wale wenye kuniabudu mimi. Kiwa kama wewe ni abidi, wewe ni mtu wa imani, angalia mfano wa Nabii Ayubu alayhi salam. Nabii Ayubu ni kisa kirefu, muda wetu hautaturuhusu kukichambua chambua, lakini kifupi tu, Nabii Ayubu alayhi salam amegonjwa magonjwa, nyama zinakatika katika mwili mzima, nyama zinakatika katika mwili mzima. Nabii Ayubu aliugua magonjwa ambayo haina mfano, ameumia mwili mzima, sehemu mbili peke yake, ulimi ndio lisalimika na moyo wake, lakini kila fasi Nabii Ayubu alikuwa analia kabisa, mpaka maskini unaona wadudu wanamwingia kwenye mwili, wanakula nyama za mwili wa Nabii Ayubu, dudu zinakula mpaka zinashiba, zinaanguka, sio kukimbia, bimana wanakula wanashiba, wanashindwa kutembea mpaka wanaanguka chini. Akianguka chini, Nabii Ayubu anafanyaje? Anamwambia dudu, usiogope, usianguke, usikimbie, hii riski ni yako. Anaichukua, rudi, njoo ule, maliza kabisa. Nabii Ayubu mpaka watu wa area wakafanya meeting, wakafanya kikao kuangalia namna gani magonjwa ya Nabii Ayubu imewaudhi katika mji, tupate fikra ya kutoa ujamaa katika mji, bimaana kumhamisha. Ananukilia kabisa Nabii Ayubu. Wakamwita mke wake akamwambia, huyu mume wako ikiwa kama hautokuwa careful, tutamubeba tukamchukue sehemu waumbwa wako wamule wamalize kabisa, bimaana na tuudhi Nabii Ayubu. Lakini anakwambia namna gani? Hakuna siku amekosa kumwabudu Allah. Pamoja na hali hiyo, hajakosa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Huyu ndiye kiumbe wa kwanza Mwenyezi Mungu ataleta shahidi kwa wale wagonjwa siku ya Kiyama. Sasa wewe ukasema ya kuwa hali yangu hii hainiruhusu kufanya ibada. Mtizame Nabii Ayubu alayhi salam. Alikuwaje Nabii Ayubu? Je, aliacha ibada? Ujikompee wewe na yeye. Ibada ya Mwenyezi Mungu unawajibika ufanye ibada katika hali yoyote. Umelala huwezi ukaamuka, swali kama umelala. Umeikaa huwezi kusimama, swali kama unaikaa. Lakini Muislamu usilete udhuri ya kuwa nimeshindwa kufanya ibada kwa ajili ya kitu fulani. Siku ya Kiyama kama ni magonjwa, atakudifendi Nabii Ayubu alayhi salam mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili ambaye ataletewa mbele ya Allah, fayuta al-abidul faqir, atakuja ni mtu ambaye ni mkosefu, mtu ambaye maisha yake ni maisha ya tabu, riski ya jasho, hajakata jasho, hajakula, hajafanya hivi, hajapata. Atakuja siku ya Kiyama mbele yake Mwenyezi Mungu, wataangalia kitabu chake. Mbone wewe katika kitabu chako pana mamwanya nyingi sana, hujafanya ibada. Huyu atamwambia Mwenyezi Mungu ya kuwa Mola wangu, nakuomba sana utanisame. Mimi nilikuwa ni mkosefu katika dunia, nilikuwa nahangaika maisha kutafuta riski, niende panda shuka panda shuka, najikuta adhuhuri imenitoka, mpaka wengine hata Ijumaa. Muislamu yuko bize kabisa kuanzia Monday mpaka Sunday, haelewe hata leo ni siku ya Ijumaa, akaache kazi aitike wito wa Allah. Muislamu ana nafasi hiyo, yuko bize anatafuta maisha ya watoto.
Anatafuta maisha ya watoto, haelewe ya kuwa hao watoto wanaweza wakawa ni maadui wake kesho mbele yake Mwenyezi Mungu. Hata ibada ya Ijumaa Muislamu hana nafasi. Unapata mtu yuko bizi, anakata jasho, anachanganyikiwa, anafikiria ya kuwa hii kazi ataenda nayo kesho kwake Mwenyezi Mungu. Ukimuuliza kwa nini bwana leo Ijumaa sijakuona, la, unaelewa bwana, yule bosi yangu yule amenichukua sehemu ya mbali, nimeenda huko nimefanya kazi hata muda wa Ijumaa, niangalie kwa saa hivi saa 9 imefika. Muislamu siku ya Ijumaa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ni matatizo makubwa. Hata siku ya Ijumaa Muislamu hajue, yani binadamu anaikaa bize kabisa mpaka anashindwa kuelewa huu ni wakati wa kumwabudu Allah. Ukimwambia nini, unajua bwana, school fees ya watoto. Watoto gani wanasoma kesho? Ubani wanakuwekea ndani ya nyumba ni kunywa pombe ndani ya nyumba ama kwenye mabaa. Ndio ulikata jasho ili wasome, ulikataa kufanya ibada ili wasome, leo wanakulipa hivyo, utasema nini kesho mbele yake Mwenyezi Mungu? Lazima watu wayafahamu haya. Hasa huyu fakiri atakapozungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuletea Nabii Isa alayhi salam. Atamwambia Nabii Isa, hakuna fakiri dunia nzima, hata kama wewe utakuwa utakavyokuwa, mimi naishi maisha ya kuombaomba, nende kwa nania nipe, kwa nania nipe, ndio sufuria iwake nyumbani. Madama ndio maisha yako hiyo, lakini hautokuwa mkosefu kama Nabii Isa alayhi salam. Huyu ni chama na mafukara. Nabii Isa ni mtu ambaye alikuwa ni fakiri mkubwa. Sasa ikiwa kama wewe utasema wewe ni fakiri, siku ya kiyama watamuita Nabii Isa, watamwambia ewe Isa, wewe ulikuwa na utajiri gani? Atakuangalia anasema kuwa Mwenyezi Mungu, huyu jamaa alikuwa ni tajiri zaidi mara 1000 kwangu mimi, lakini sikuacha kukuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, maadama Nabii Isa hajaacha kumwabudu Allah, hiyo umdhuru yako itakuwa kama haina maana yoyote. Haya ni mambo tuko tunajaribu kuyaonesha. Qur'ani ikaendelea kutuelezea namna gani tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Qur'ani ikaendelea kutuambia katika aya yetu hiyo ya kuwa watu ambao waliomjua Mwenyezi Mungu katika Ramadhani, wakaacha makosa katika Ramadhani, walimwogopa Allah katika Ramadhani na wakawa na msimamo huo huo baada ya Ramadhani, wakaendelea kutekeleza ibada za Allah na kuacha maasi baada ya Ramadhani. Mungu anasema namna gani? Tatanazalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Wakati hawa jamaa inawafikia muda wao wa kufa, wakati muda wa kufa utakapowafika, malaika watawateremkia. Bimaana binadamu tunaelezwa ya kuwa wakati binadamu yuko mgonjwa ama anaziraa, muda wa kuacha dunia na kuelekea akhera, atahu baadul malaika, baadhi ya malaika wanamjilia. Malaika wa kwanza anakuja anakwambia, anakutolea salamu. Baada ya salamu anakwambia qalabtu dunya sharaqaha wa gharabaha falam ajidu laka luqmatan taakuluhu ala wajhi al-ardi. Anakwambia ewe mwanadamu, mimi nimetembea dunia nzima, nimegeuza mashariki yake na magharibi, nimejaribu kuangalia akaunti ya riski ya watu ulimwengu mzima, nimeona akaunti yako imekauka kabisa, hakuna tena hata tongi moja ya chakula unaweza ukakula ama maji unaweza ukakunywa, yako imekwisha. Sasa hapo ndio binadamu, hata kama watu Watakufunga kamba ili wakukulishe chakula tena hakipite, maji haipite tena kwenye koromeo. Ndio naona wale madaktari wanakuwa wanachukua shortcut, madama hale tutowe sehemu fulani chakula kipite kwenye mpira. Yaani wanafosi kufosi, utaangalia inaingia kidogo, anatabika, riski imeshakuwa marududan, riski imekataliwa. Malaika huyu akitoka tu kwako, anakuja malaika mwingine anakwambia, mimi nimetembea dunia nzima, mashariki yake na magharibi, nimeangalia ardhi nzima, hakuna sehemu tena utakanyaga, haramu kutembea, hawezi ukatembea tena. Yule anapita. Watatu anakuja anakwambia, mimi nimeshatembea dunia nzima, nimeangalia katika akaunti ya watu kupumua, pumzi zako zimekwisha, hauwezi tena ukapumua. Haya malaika wanamwambia binadamu ambaye ni mhusika, mgonjwa, na watu wanamchunga, lakini hawayaoni wala kuyasikia. Baada ya hapo ndiyo anakuja malaika mwingine ambaye ni malaika wa kifo. Huyu malaika, madama wewe ulikuwa na istiqama, anakwambia namna gani? Anasimama muda albasar, kiasi ambacho macho yako inayoona. Wa mau kanafu min kunufil janna, anakuwa kama yupo na sanda, sanda ambayo imetoka peponi yenye manukato mazuri, inanukia kabisa. Atafika mbele yako, anaichukua roho yako, na watu wako hapo, hakuna mtu atajua. Bimana Muislamu wa msimamo anafariki bila watu kujua kama amefariki. Watu wanajua huyo ameshafariki, kama amekufa kitambo. Malaika anachukua roho yako anaifunga katika sanda hiyo. Akishaifunga katika sanda hiyo, anaenda nayo mpaka Baitul Maqdis, Jerusalem. Akifika huko, anapanda nayo katika ngazi aliyopanda Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokwenda Miraji. Anatembea na roho yako hiyo, bado watu wanakaa duniani wanaangalia, tuko hospitali, baba mgonjwa, hali yake si nzuri, alikufa kitambo. Bado taarifa zinaendelea, mtu ni mgonjwa na madaktari wanababaika, wanakutibu. Sasa baada ya hapo, huyu malaika hatopita katika kikundi cha malaika wote huko juu ya mbingu kwa harufu nzuri inayonukia ya roho yako hiyo. Wanamuuliza kuwa hii ni roho ya mtu gani? Mbona inatunukia vizuri? Wanasema ya kuwa hii ni roho ya fulani, mtoto wa fulani aliyokuwa na istikama katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana hajafanya ibada ya season, amefanya ibada kwa kudumu maisha yake yote. Ndiyo leo ametoka katika hali iliyokuwa nzuri. Wanachukua roho yako wanaenda kuiweka mpaka chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Roho za watu wazuri, roho za watu wazuri hazikae kaburini wala zizunguke ovyo, zinaenda chini ya arshi ya Allah, ndio zinaikaa hapo. Ikiwa kama wewe ni mtu mubaya, uliyekuwa mtu ambaye unamwelewa Mwenyezi Mungu, Ramadhani ikikwisha Ramadhani unarudi kwa msituni, wakati wa kufa kwako roho yako inatoka kama inanuka, inanukia harufu mbaya kabisa, mpaka watu wote wa mbinguni wanaulizana, hii ni roho ya nani? Mbona harufu hii tena hatujawahi kusikia? Nasema hii ni roho ya mtu fulani, mtoto ya fulani aliyekuwa jabari katika dunia, haelewe ya kuwa kuna siku ataacha dunia. Roho yako inanuka sigara, roho yako inanuka miraa, roho yako inanuka pombe, roho yako iko na uzinifu, roho yako iko na uchawi, roho yako iko na chuki, roho yako iko na husda na kila mabaya yote inachangikana. Wanachukua roho hiyo, wanaambia malaika, hii isibaki hapa, isibaki hapa, itatusindisha ibada. Wanachukua roho hiyo wanaitupa kabisa fisijini, katika mashimo za moto, inarejea kabisa kama inahangaika. Mara utaipata sehemu za ghasia, utaipata sehemu za bahari, sehemu ambazo zisizofaa. Ndio wale watu ambao Ukaona baba amekufa, mama amekufa, baada ya siku mbili nyumbani watoto eti hawalali. Shida gani? Yaani siku hizi tangu mzee amekufa nyumba hatuna amani, tunalala usiku, vitu zinagongewa, mambo inakuwa tafash, chakula mmeacha kimekuliwa. Yule mtoto siku moja ametoka nje, ameona nimeona babu, nimeona baba. Ndio inakuwa maisha hiyo. Watu wako wanahangaika, hawana sehemu nzuri ya kutulia, sehemu nzuri ya kutulia hawana. Ndiyo roho za watu ambazo zinahangaika katika ulimwengu, bimaana hazina sehemu nzuri. Sababu gani? Kukosewa na msimamo kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamalizia maneno yake akasema, idha mata ibni Adam, binadamu anapofariki, unaona, bakalau makanaini, binadamu anapofariki uliliwa na sehemu nzuri, sehemu mbili. Binadamu yeyote anapofariki kutoka duniani analiliwa na sehemu nzuri, sehemu mbili. Sehemu mbili ndio zinakulilia. Sehemu gani ya kwanza? Mahala musalahu, sehemu ambayo binadamu alikuwa akisimama kama anamwabudu Mwenyezi Mungu. Ukaangalia maskini msikitini, kila mara nikiingia msikitini katika safa ya kwanza, mtu fulani simukose. Kila mara ukiingia msikitini sehemu fulani mtu fulani akosekane. Lakini wakati wewe unafariki, ule msala wako wa nyumbani, sehemu ulikuwa ukimwabudia Mwenyezi Mungu ndani ya msikiti inalia machozi kukukosa wewe, inalia kwa kukukosa. Sasa tizama leo matatizo, watu wameshindwa kuwa na nafasi maalumu ndani ya misikiti, watu wameshindwa kuwa na nafasi maalumu ndani ya manyumba yao kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu ama kuisoma Qur'ani ama kumdhukuru Allah. Lakini watu wako na manafasi sehemu za baa, sehemu za kula miraa. Usikae hapo, hiyo ni nafasi ya fulani, hiyo ni nafasi ya kwa nini fulani anapenda hapa? Unajua yeye yuko na bode, yeye kuna bode. Sasa hiyo fasi kama yuko bize inamsaidia namna kupata upepo. Kwa hivyo usikae hapo, hiyo ni nafasi yake. Sasa jifikirie, kesho utoke duniani, hiyo nafasi kulilie, utasema nini? Nafasi hiyo ikulilie, utasemaje? Malaika ulize hiyo nafasi, unalilia nini? Nalia leo mtu wangu leo simuone. Afanye nini? Achonge ama akunye pombe? Takwaje? Mpaka wengine unapata madamu amefariki alikuwa ni mlevi, unapata maskini jeneza yake ama sanduku yake walevi ndio wanaikontrol, ndio wana control. Nani nakukumbuka nani, hebu simama kidogo tupate hata moja moja, ndio nakulilia hivyo. Sasa Mungu anamwambia, unasikia binadamu ulivyolea leo mimi na wewe utasemaje? Lakini kuwa na sifa nzuri ukatoka duniani Qur'ani kulilie, ukatoka duniani msikiti ukulilie, ukatoka duniani musala ukulilie. Hii ndio sifa nzuri. Sifa nzuri ndio hii. Hii ni sehemu ya kwanza inamulilia binadamu. Sehemu ya pili, mahala almustaqarran ruhahu, ni sehemu ambayo roho yako itaenda kutulia. Ikiwa kama we ni mtu mzuri, umedumu katika ibada, umedumu katika twaa, wakati unakufa, hiyo sehemu ya roho yako kutua inakuwa inapiga kelele, inalia, huyu jamaa mnamchelewesha, mumulete haraka, nataka roho yake ije hapa. Wapi? Chini ya arshi ya Allah. Hii ndio neema ya watu kulia, ndiyo neema ya watu kulia. Sasa wewe jifikirie, ukatoka duniani itakuwaje kesho? Utaenda sehemu gani? Hii ndio inataka binadamu afahamu na afikirie. Tukizungumza haya tunasema ya kuwa binadamu turudi katika kumwabudu Allah, Tulivyokuwa tukifanya katika Ramadhani. Tukisema haya tunaamrishana binadamu turudi katika kuacha makosa yote. Chuki tulizokuwa nazo tuliacha katika Ramadhani, na baada ya Ramadhani tuache mambo mabaya yote tuliyokuwa tukiyapenda tumeyaacha katika Ramadhani. Leo Ramadhani imekwisha, tuyaachilie mbali ili tuwe waja wake wazuri mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo Uislamu unavyotufundisha. Muislamu hatakiwe kuwa mtaabide wa season. Hii ni season ya ibada? Hapana. Season yako ni uhai wako. Season yako ni uhai wako. Madama uko mzima, endelea katika kumwabudu na kumshirikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenda kesho ukitoka duniani utatoka katika hali iliyokuwa nzuri na utafika sehemu nzuri ya salama. Ndugu yangu Muislamu, wasia yangu niseme hivi: leo tuko duniani, kila mtu yuko na muhiba wake, kila mtu yuko na mpenzi wake. Pana mtu anasema ya kuwa mimi sina rafiki, rafiki yangu ni mke wangu na watoto wangu. Sawa, alhamdulillah. Mwingine nina rafiki fulani, mfanyabiashara mwenzangu. Mwingine nina rafiki mwenzangu, tulisoma pamoja, ni sawa. Lakini angalia rafiki yako huyu, muko katika utiifu wake Allah ama hapana? Mwamrishane utiifu, mwamrishane utiifu wake Mwenyezi Mungu, sababu kesho yeye atatoka lwake na wewe utaenda kivyako. Kila mtu na kaburi yake na kila mtu na adhabu yake. Hatatoka hapa aje kusaidie, hautatoka hapa wewe ndio msaidie. Leo duniani tunashirikiana, huyu amekosewa na pesa ya kuingiza biashara na mkopesha, analeta biashara, akishauza ananirudishia. Lakini kesho kwa adhabu ya Allah hakuna kusaidiana, kesho hakuna kusaidiana. Baba atalia kivyake, mama atalia kivyake, watoto watalia kivyao. Leo katika maisha, baba akianza kukula, ukiona hata wengine anakwenda sehemu za dua, pilao imepigwa. Baada ya kula pilao, nisaidie kidogo tu kidogo kwa kavera kidogo watoto nyumbani, bimana na wajalia. Lakini kesho kwa adhabu ya Allah hautawajalia. Kwa hivyo tenda matendo mazuri, tenda matendo mazuri, mali sikudanganye, watoto wasikudanganye, warafiki wasikudanganye, bali simama wewe kama wewe, msimamo wako uwe daima mzuri kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.